Ambao tutakuja kuzifanya. Lakini pia kwenye social sciences kuna project work. Project work zinaweza zikahusu mazingira tofauti tofauti au topic tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazitemu kwa wanafunzi kwa ajili ya kufanyia research. Tunaweza tukaandaa scenario tofauti tofauti, tukaweza tukaandaa practical works tofauti tofauti, labda it depends on the subjects, practical works. Kwa mfano pronunciation is a practical work. Kwa wale ambao wanasoma English, pronunciation is a practical work. Practical wataifanyia wapi? Wataipeleka kwenye station. Stations unaweza kaandaa hata darasani, ukaandaa zile audios wana listen pronunciation na nini, alafu baadaye ukawapa text, alafu maybe wanasoma kwa pamoja, alafu unamassign mwanafunzi mmoja on behalf asome ile text ambayo imeandikwa pale, ili observe nini pronunciation kulingana na jinsi ulivyoweka ile display. Na baada ya hapo nafikiri kuna technology and multimedia. Technology and multimedia kwenye social studies na hata kwa masomo mengine ambayo sio social science subjects yanatumia technology and multimedia. Yaani mwanafunzi anatakiwa ajifunze hata ku access material kupitia mwenyewe, sio kwamba mwanafunzi anamaliza shule hajui hata kusearch material kwenye mtandao, na jinsi ya kusearch mwalimu utakuwa umeshakwisha kumwelekeza. Lakini jinsi ya kutumia media mbili au tatu kwa wakati mmoja anaweza kutumia, au media tofauti tofauti kwa wakati tofauti anaweza kutumia. Sasa hivi tunafundishwa wanafunzi waweze kutumia zile artificial intelligence, yaani ajue kuitumia pia akiwa sasa, sio kwa ajili ya walimu tu, lakini wanafunzi wanatakiwa wajue artificial intelligence, lakini unawaguide namna ya kuitumia. Role play, kuna demonstrations, kuna simulations and methods ambazo zinaweza kutumika. Ni zile ambazo tayari tumeshaziona mwanzoni. Hizi ni summary ambazo tunazo. Kuna discussion, kuna debates, kuna dialogue. Nafikiri ukisema debates umeshajua ni somo gani. Dialogue inaweza katokea hata kwenye physics, hata kwenye kuna dialogue. Mwanafunzi hajaelewa hii, anaweza kauliza swali, akamuuliza mwenzake, wakajibizana, usikilize, je, wote wameelewa au kuna mmoja ameelewa? Kuna yes. So the use of ICT kwenye hiyo hapo ambayo tumekisema, the use of ICT is to build the competence of the students to have access of more information about the subject content matter. Kwa mfano, unafundisha kitu fulani, mwanafunzi awe na uwezo wa kukitafutia, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika kwenye content bila kwenda kwenye literature review, kwamba vitabu, unaweza ukaenda kwenye social media, unaweza ukaenda kwenye internet ukasearch information. Sasa maana yake kwamba kila kitu mwanafunzi afundishwe atumie hivi vitu to be access, kwamba whether to download them for further use or the later use, anaweza akatumia. Kwa hiyo mwalimu kila siku anatakiwa ukiamka, umelala, unafikiria ni njia ipi ambayo kesho nitaenda kuitumia. Usifikirie leo ndio nachukua hii hapa, ulifanyia majaribio na umeshaipima imekuwaje. Mbele huko tutakuja kuona kuna methods of assessment ambazo tutakuja kuzitumia ili ujue kwamba je, kuna umuhimu gani wa kufanya assessment ambayo tutazifanya kwa sehemu tatu: assessment before, assessment during, lakini pia assessment after the lesson. Tutakuja kuona huko mbeleni. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe mwalimu aweze kumalizia. Okay, sawa. Kwa jinsi ambavyo tumejifunza hizi methods ambazo tumeziona kule mwanzo, tutakuja kugundua kwamba kila methods ina strengths and weaknesses. Sasa kwa sababu zina strengths and weaknesses, zinatusaidia sisi kugundua which method is suitable for my subject for a given time or duration, and which method is good, but because of the availability of the resource, I cannot use it. So it's for the teacher, but also it is for the students. They are to understand that method that we have employed is better because we have discovered 1, 2, 3, 4. So these methods are just for the teacher and the students, not only for one side, but it is for the teacher to disseminate or to understand or to comprehend kwamba hii method nimeitumia Imeniletea ABC ambayo naitaka. Kuna method zingine hazitahusika. Huwezi kwenda kuimba kutumia kuimba, alafu wakati huo huo unajua somo lako linatumia nini? Linatumia complicated calculations. It is built a wasted of time. Or you cannot sometimes use the jigsaw. Tumesema jigsaw ni nzuri sana, lakini ndio unaangalia hivi ni kweli jigsaw kwa kipindi cha dakika 40 inaweza ikafaa, haiwezi ikafaa. Lakini pengine kwa dakika 80 it can be suitable. Now it was called good jigsaw method. Kwa hiyo nafikiri hapo ndio nimefika mwanzoni, nimwachie mwalimu aendelee kwenye assessment in teaching and learning situations. Karibu.